Shalulile. Yaani sasa ukisikia surprise no ile. Hivyo alikuwa anategemea kama Shalulile au Kengwale nani alikuwa anategemea zile mashine alikuwa anazijua nani. Yaani watu walipokuwa wanategemea vimekuwa vitu vili tofauti. Yaani mpaka sasa hivi watoto Amudi kama alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kumkaba Aziz Ki, waambie tushamleta Shalulile. Kama alikuwa anajua atamkaba sijui nani Shauri nani yule nani yule nani huyu nani huyu nani huyo Aziz Ki, waambieni tumemleta Mbappe kutoka pale nchini Ufaransa. Kwa hiyo waambieni watoto Amudi, ukisikia sajili za kutisha kama hizi sasa, MVP kutoka pale Zambia pale nimemshusha pale jana. Wewe unaambia watoto wa Mudi wenyewe amebaki amekodoa macho kama da tarehe 12 tuenda kupenya wapi? Hata mlangoni hata dirishana hata toka kaka. Kwa hiyo tuambie acheni ligi ianze. Tu tukawaonyeshe kazi watoto wa Mudi. Kwanza na kocha la boli, na leta wachezaji wa boli. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mchezaji ule kama yule MVP yule alikuwa na mkataba kwa kule nchini Zambia kule. Lakini sisi kwa sababu tuna pesa, baba watu wameenda wamevunja kibubu, wamevunja benki na ambaye ameenda kuvunja mkataba kutoka vile nani pale, kutoka pale nchini Zambia. Mwisho siku sasa katua kwa mabingwa wa kihistoria. Hebu ni ligi ya mabingwa msimu wa kwangu mimi.
Mzee Utopolo. Mzee Utopolo, hivi yule ambaye mmemshusha yule dudu fulani hivi, madevu mengi. Yule ni mcheza miereka au mchezaji yule? Kipindi ambacho kila binadamu na kila masikio yapo kwa wana Simba na wana Yanga. Kila mtu ana ya kwake ya kusema, na tumeona siku ya jana wana Yanga wamevalia njuga utambulishaji wa wachezaji. Na kama tulivyosikia na kama tulivyoona kwenye issue ya jezi, Yanga wamechukua design kutoka Ufaransa. Na tuko na Mzee Utopolo. Mzee Utopolo, mbona kama una furaha sana?
Yaani nina furaha kwa sababu kuna timu naionea huruma hapa Tanzania watakwenda kutembelea vichwa msimu huu 2026-27, ugali wa moto mboga ya moto, na watatembelea vichwa kweli. Kama msimu uliopita tu wameambulia mechi ya kwanza sare, mechi ya pili sare, lakini sasa msimu huu hiyo sare watu waipata hata goli la offside hata walipata, kwa sababu vyombo nilivyovishusha watu watakwenda kushuhudia pira kimbape mbape pale. Unaona wachezaji kutoka Ufaransa pale, sasa watashuhudia pira kimbape mbape. Alafu tukitoka pira kimbape mbape tunakwenda pale kwa mwamba kutoka pale wanakuambia MVP kutoka pale Zambia pale. Mwamba kweli kweli unaumia. Eh bwana, kwa mashine nilizoshusha jana, kiukweli kabisa kuna watu tarehe 12 watakwenda kutapika bandama na maini, wataenda kutapikwa. Kwa sababu ukisikia duniani kote wachezaji wanakwenda kusimamiwa na rais wa klabu au rais wa vilabu barani Afrika, ujue kabisa hiyo ni hatari. Na ile ilikuwa surprise. Watu walipokuwa wanasema surprise, watu walijua labda tutamshusha Aziz Ki, labda tutamshusha Shalulile. Yaani sasa ukisikia surprise no ile. Hivyo alikuwa anategemea kama Shalulile au Kengwale nani alikuwa anategemea zile mashine alikuwa anazijua nani. Yaani watu walipokuwa wanategemea vimekuwa vitu vili tofauti. Yaani mpaka sasa hivi watoto Amudi kama alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kumkaba Aziz Ki, waambie tushamleta Shalulile. Kama alikuwa anajua atamkaba sijui nani Shauri nani yule nani yule nani huyu nani huyu nani huyo Aziz Ki, waambieni tumemleta Mbappe kutoka pale nchini Ufaransa. Kwa hiyo waambieni watoto Amudi, ukisikia sajili za kutisha kama hizi sasa, MVP kutoka pale Zambia pale nimemshusha pale jana. Wewe unaambia watoto wa Mudi wenyewe amebaki amekodoa macho kama da tarehe 12 tuenda kupenya wapi? Hata mlangoni hata dirishana hata toka kaka. Kwa hiyo tuambie acheni ligi ianze. Tu tukawaonyeshe kazi watoto wa Mudi. Kwanza na kocha la boli, na leta wachezaji wa boli. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mchezaji ule kama yule MVP yule alikuwa na mkataba kwa kule nchini Zambia kule. Lakini sisi kwa sababu tuna pesa, baba watu wameenda wamevunja kibubu, wamevunja benki na ambaye ameenda kuvunja mkataba kutoka vile nani pale, kutoka pale nchini Zambia. Mwisho siku sasa katua kwa mabingwa wa kihistoria. Hebu ni ligi ya mabingwa msimu wa kwangu mimi.
Mzee Utopolo. Mzee Utopolo, hivi yule ambaye mmemshusha yule dudu fulani hivi, madevu mengi. Yule ni mcheza miereka au mchezaji yule?
Yaani kwanza mtu mwenyewe jinsi ukimwangalia anatisha. Sasa watoto wa Mudi na vile vichekechea vyao vile, kwa sababu yule mchezaji kabla hajaingia tu uwanjani huku nje tu akikutana naye tu kupeana mikono tu, swaga anapeana mikono anasalimiana, wanaanza kutetemeka tayari pale. Kwa sababu unaposhisha, unajua mpira miguu una mambo matatu. Chukua mchezaji mwenye mbio, chukua mchezaji mwenye mwili, mwili wenyewe unaona ni mazoezi tosha. Kwanza kuna ukimwangalia yule jamaa anakimbia kuliko Range Rover. Kwenye mazoezi angalia ule mwili. Siku moja alikuwa anafanya mazoezi, alimpiga ng'ombe kofi mpaka akafa. Yule mazoezi yule ndo mahala pake. Yule jamaa anakimbia zaidi ya boxer. Yule jamaa unaambia akikukaba kutoka we mbinde. Kwanza angalia miguu yake. Akikamata mpira kwenda kumtoa kwenye vile vigingi vya miguu, ufanye kazi kweli kweli. Huo ni jinsi gani kwamba tumechukua mashine ya kazi. Tunaposema tumechukua mashine inayosaga na kukoboa. Watoto wa Mudi kwenye comment yao kuna mmoja ile nimeliona. Nimekwambia ina maana Yanga sasa analeta mpaka acheza mieleka, nasema naam, kumbe hujui. Kwa sababu unaposema mcheza mieleka, mambo ya boxer hayo. Sasa ukiangalia jezi ya Yanga yeye inajielezea. Kuna logo aina tatu. Kuna masumbwi, kuna netball, kuna football. Sasa Sasa yule unaona hapa kuna mtu katenga ngumi. Sasa msimu uliopita kuna marefari walikuwa wanaleta ujinga, analeta marefari kutoka Kenya kule wa michongo waliotuletea Zanzibar kule. Mwisho wa siku karuhusu kile kipenati mchongo kule. Sasa tunakwenda tumemleta hii mashine ya kazi. Refari akileta ujinga uwanjani, kabla tujashuka si mashabiki huku juu tayari ngumi jiwe lipo uwanjani. Damao alikuwa anasema mcheza mieleka alikuwa anawashusha kweli kweli. Sasa tumemleta mcheza boxer. Sasa waambieni tarehe 12 walete ujinga jinga wao tena kwenye ngao ya jamii.
Kwamba muogope tarehe 12.
Nani mtoto wa Modi? Moja kati ya timu ambayo kwanza tuende kukutana. Nyinyi mnavyosemaga dabi, kwanza mnakuwa mnakosea. Sema tarehe 12 unakwenda kukutana na mikopo, kwa sababu timu ila sasa hivi ni timu ya mikopo. Wachezaji wanawakopa tu kule. Angalau yule mchezaji yule alomtoa kule nani kule Chilambo Azam, wamewagia bure kwa njia ya vikoba. Yule nani yule kutoka Kosi kule hivyo wamemkopa. Yule mchezaji alomtoa wapi kule sijui wapi Pamba wamemkopa. Huyu wa jana ulikuwa juzi saa 7 sijui mchana, yule anaitwa Ibrahim Doumbia. Yule ukimwangalia yule mgogo mtupu yule.
Amali ile wewe mzee utopolo utakupiga wewe. Ile mali
Yule mgogo sasa umsema mnani?
Dumbia.
Mali. Sasa juzi leo nilivyomtambulisha huyo Dumbia, sijui Ibrahim Doumbia, ikabidi nimtafute Digi Diarra kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikaanza kuchati naye, eti tunamjua mchezaji Ibrahim Doumbia, akamwambia mimi hata kwetu simjui, sijajua katokea kijiji gani. Unajua mtu anaposema katoka Mali, sasa na mtu anapotoka Tanzania. Sasa Tanzania ni kubwa, Tanzania sehemu gani unaweza kukuta katoka Idifu Dodoma ndani ndani milimani kwa wafuga punda huko. Kwa hiyo yule wameamua kutuiga sisi, kipindi chetu tunaletaga Mamadou Doumbia. Kwa hiyo safari na wenyewe akamleta eti Ibrahim Doumbia. Sasa angalia ile jina la kwanza anaitwa Ibrahim. Sasa Ibrahim si majina kichanania wagogo hayo. Kwa yule mgogo sio amemuokota hapo. Lakini tunasema okay, acha waendelee kuokotana. Sasa jana ndio imedhihirisha mtu tatu ndani ya track moja, ndani ya lisali moja, dakika moja tumeshusha mashine za kazi. MVP anaambia kwa amemsajili nani MVP msimu huu? Hakuna, na zaidi zaidi unaona wanaokotana tu. MVP hivi unajua maana MVP kwanza?
Tupe maana yake.
Waambie maana wanajua ni mchezaji ambao kaenda kuwafunika wachezaji wengine wote. Na yule historia ya yule jamaa MVP kutoka Zambia pale. Unaambia yule jamaa siku moja wakati anaichezea klabu yake, unaambia wachezaji wenzake wote walikula kadi nyekundu akabaki yeye mwenyewe uwanjani. Unaambia alifunga goli 5 yeye peke yake. Kwa hiyo unaona jinsi gani mchezaji huyu ni hatari, mchezaji huyu ni balaa. Kwanza anajua kuondoka na kijiji, anaondoka na mjumbe, mwenyekiti mpaka balozi wa nyumba 88. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ninavyoleta mchezaji kwamba mimi siokoti. Unajua kuna kusajili na kuokotana. Sasa wale waambieni waendelee kuokotana hivyo hivyo. Wewe hebu kama sasa hivi unaona sasa hivi kule wanaokotana kule. Hebu angalia sasa Mangungu, unaona jina lake alitajwa. Ila siku akija kukandwa huyu Mangungu anatajwa. Timu likipigika Mangungu. Haya sasa hivi Mangungu, jina la Mangungu linatamkwa. Naambieni Mangungu kamtambulisha nani? Haya engineer, rais wa heshima kashatambulisha mashine tatu jana. Haya Mangungu kamtambulisha nani? Sasa waambieni waendelee kuokotana hapo, tukutane tarehe 12 na ile Sakos. Maana ile ni Sakos, hamna mchezaji pale aliyomnunua. Kwani yule aliyotuongopeaga amesema amempa kandarasi ya miaka 2 yule nani anaitwa nani? Mwalimu. Si yule kule nani wale Wydad wanamtaka sasa hivi. Watu mwisho wa siku ama anatokeza kwenye vyombo vya habari juzi. Anakwambia kuna timu imekwenda kule inamtaka Selemani Mwalimu alivyoidadavua dadavua wakakutana na madeni. Nani alomtaka Mwalimu? Zaidi zaidi ya uongo. Kwa hiyo akasema amekula kandarasi miaka 2. Wydad muda ule ule wakaposa kwamba tunamhitaji mchezaji wetu. Sasa pale kaondoka Mwalimu, yamebaki mabata. Yale amemtoa kuku amebakiza mabata. Sasa subiri tarehe 12. Mimi nashusha vyombo zile mashine za kazi. Jana naomba nimetambulisha AKA 47. Goma kutoka Zambia, mashine kutoka Ufaransa kwa kina Mbappe. Sasa shuhudia sasa hapa Aziz Ki, pale Pacome, hapa sijui Shalulile, pale sijui kuna Ngwangwale. Wewe bwana, hiyo tarehe 12 watatembelea vichwa chini. Sawa? Hatuna hata pressure nao sisi kaka.
Wewe subiria sasa, unahisi wachezaji, maana rais wenu kasema kwamba mmebakiza wachezaji wawili kuwatambulisha. Wewe ukiwa kama mwana Yanga, unahisi wachezaji gani watakuwa hawa wawili na unategemea wachezaji wawe ni akina nani? Kwanza cha kwanza, Girimugisha ndo mshachana naye au ndo mmeshindwa bei?
Tayari hiyo mali ya Yanga hiyo. Hiyo mali ya Yanga. Yaani pale watu wili kapunja. Mimi ninachokijua wamebakiza wachezaji hawa watatu. Na hao watatu, mtu wa kwanza Shalulile. Huyo ndo wa kwanza huyo. Na kama sipotambulishwa leo mchana basi usiku basi kesho. Shalulile mtu wa kwanza, mtu wa pili mbuzi aliokuwa amepotea anarudi kwenye zizi lake, au mwana kondoo aliokuwa amepotea amerudi nyumbani Aziz Ki. Mtu wa pili. Mtu wa tatu ndio huyo Kamugisha sasa. Mtu hizo mashine ngapi hizo? Hizo tatu. Eh bwana, kamata hizo. Na wasipotambulishwa wachezaji watatu ndai 20,000. Nimekwambia nani na nani? Bado Kamugisha, bado Aziz Ki na Shalulile. Sasa hapa Aziz Ki pale Shalulile pale Kamugisha pale nani yule Kwangwale pale kuna Yaya Toure. Ukija huko eh bwana, hayo majaro utakuwa yatakuwa na mwagwa uwanjani.
Kuna mtu anakwenda kutembelea kichwa tarehe 12 ya mwezi wa 8. Baba, hiyo Goma unaambiwa tunakwenda kumtandika kipigo cha mbwa mwizi, aka mbwa koko au jamaa alofumaniwa kwa mke wa mtu. Kama mimi rais wa Tanzania, yani mimi nasubiri ligi kuu ianze. Alafu tena ingependeza, naomba tualikane kwenye matamasha haya mawili. Wiki ya mwananchi sitaki mimi nialike timu kutoka nje, lete toto la Mudi, tuwe tukapimane mbavu kuelekea ngao ya jamii. Au kwenye Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8, anialike yeye tuwe tukapimane mbavu.
Subiria kwanza hapo mzee Utopolo. Kwamba hizi Simba Day na Yanga Day mchezo wenyewe kipigwe.
Kipigwe kwa sababu kwanza wote ni Watanzania, alafu wote watoto wa Kariakoo. Kwa sababu pesa kwanza itakuwa iendi kwenye vilabu vingine, kwa sababu utakavyoialika timu kutoka nje lazima uilipe. Sasa inakuwaje uilipe timu ya nje pesa ziende nje? Kwani tusialikane wenyewe kwa wenyewe? Ukisikia acha ivuje, acha inyeshe tuone panapovuja. Sasa inatakiwa tupimane tarehe 10. Kama yeye ataanza tarehe 8, basi nialike yeye. Kama nitaanza mimi tarehe 6, basi namwalika yeye. Twe tukapimane, alafu tuone wapi panavuja. Yaani mimi nimekwambia na mswaga hiyo kwenye atakavyonialika kwenye tamasha lake au nikimwalika na mswaga, baada ya hapo nakwenda kumswaga kwenye ngao ya jamii. Lakini tukikosekana kwenye matamasha, mwambieni. Hata hivyo kuna kama miezi miwili tena kuna kutana naye tarehe 12 ya mwezi wa 8 kwenye ngao ya jamii. Nampumzisha miezi miwili. Mwezi wa 10 tarehe 10 ni naye tena. Kwa hiyo unajisikia nambufua tarehe 12 ya mwezi wa 8 na kwenda kumbufua tena tarehe 10 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba nakwenda kupiga pale pale kwenye mshono. Kwa hiyo tarehe 12 niwaambie wana Yanga wote, yani huko mtaani waache na niwaache mifugo, ila kama mwananchi mvaa jezi za Golden Nef, bwana tukutane popote pale, maana uwanja bado hajataja. Mimi najua lakini itakuwa shamba la bibi tu. Kwa hiyo unaona kwanza ukitaka ujue kabisa sisi msimu huu tumezamilia kitu kipya, mambo mapya. Angalia zile jezi, wachezaji wapi, angalia jezi walizovalishwa.
Kwanza hapa kwenye jezi tunasema jezi mbovu, mmetumia nguvu kubwa kwenda sijui Ufaransa, afu jezi mbovu hazivaliki.
Dani huyo. Hilo toto la Mudi hilo. Kwani toto la Mudi mimi siwezi kutoa kitu mtoto Mudi kakisifia, lazima akiponde hata kama ni kizuri. Hebu niambie kwao kule mashine walizozitaja. Wewe mashine gani? Huyo Ibrahim Doumbia ambao ana jina la kigogogogo. Yule mgogo mtupu ana jina jepesi kama mgogo, anaitwa Ibrahim. Sasa akisema jezi mbovu, mwambieni hivi, atakwenda kutuonyesha yeye za kwake tarehe 12 ya mwezi wa 8. Kwa sababu sisi tumeshusha mashine mapya. Mtu anapokuja mpya mpya na jezi mpya. Sasa mimi siwezi kuleta mashine mpya nikampa jezi ya zamani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na zile jezi ulizoziona wewe zile sio za kwenda kuanza nao msimu 2026 27, zile kwa ajili za mazoezi wachezaji wapya. Sasa za msimu mpya siku mbili hizi ndani ya mwezi huu mwishoni mwezi wa 7 zinakwenda kutoka jezi za Golden Nef. Niwaambie tu wananchi waandae sasampa kwa ajili ya kununua jezi za Golden Nef msimu mpya 2026 27. Kwa hiyo mtoto wa Mudi sisi tumemwacha chonge chonge kwanza hizi siku mbili tatu wiki hii, lakini tarehe 12 hato hema hato pumua hata mlangoni hato toka yule. Tarehe 12 mbali wale ile Sakos ile wachezaji wanakopwa, wachezaji wanaazimishana. Tarehe 12 sio mbali. Mimi sina mbambamba. Waambieni watoto wa Mudi tarehe 12 inaitwa kumpa ngumbe, inaitwa hapa kati, lazima akae bwana. Waambieni shauri ile nishamleta.
Pira unome.
Eh bwana, unakumbuka ile pira langu unaolizungumzaga, pira uinome, pira uyangasure, pira baba mkanye mwanao. Kocha huyu anakwambia boli lazima nitembee. Na kosa la kocha wewe Mangobe sijui.
Mangobe.
Mangobe sijui. Yule unajua ukitaka kumtamka jina lake lazima jino la mwisho na la juu lazima uling'oe ndio uweze kulitamka vizuri. Anakwambia boli lazima litembee. Sasa anakwenda kutana na Mgunda tarehe ngapi? Tarehe 15 ya mwezi wa 8. Yule Mgunda sana anasemaga pira lazima boli lazima itembee. Sasa anakwenda kukutana na mwenzie. Na huyu jamaa sharti la kwanza niwaambie wachezaji wote, hataki mpira urudi nyuma. Wewe anakwambia mbele kwa mbele. Yaani unaambia hiyo tarehe 18 tunakwenda kumswaga, tunakwenda kumtafuta mtoto wa Mudi kama kumsaka mke wa mtu kaka. Nimekwambia tarehe 12 sio mbali kaka. Baba kwa mashine zile. Mwambieni mtoto wa Mudi anaongea, kwani mtoto wa Mudi bado anaongea mpaka sasa hivi? Baada ya kushusha zile vile vyuma vitatu. Yaani nimeleta vyuma vitatu kwa wakati mmoja. Baba mimi nimevunja benki mimi. Baba waambieni watoto wa Mudi lina pila Kifaransa na pila Zambia kule. Eh bwana unaambia kwa Ngwale, eh bwana Yaya Toure ni balala mjini.
Asante mzee Utopolo.
Nimekwambia mtoto wa Mudi. Eh bwana hilo pira unakwenda kumpigia. Pira baba mkanye mwanao unakwenda kumkamua mtoto wa Mudi tarehe 12 ya mwezi wa 8. Wameona watoto wa Mudi waendelee kuokotana hivyo hivyo. Si wako kule Ngorongoro wanazurura kule. Sasa unakwenda kukutana na timu ya Misakos dhidi ya timu mabingwa kihistoria. Eh bwana msimu huu ligi ya mabingwa Homeboys. Hapo vipi watoto? Nyinyi zurureni tu.
Asante.